Sikilizeni, chukueni mfano kwa haya aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanaume wengi sasa mnavaa pete kwenye vidole gumba, kakwambieni nani? Mpaka misikitini humu mmo, kila mmoja angalie, simwangalie mwenzio. Unavaa pete, mtoto wa kiume unavaa pete hapa kidole gumba. Who are you? What do you mean? Mtoto wa kiume unavaa pete kidole shahada, mwanaume wewe. Hivi Waislamu akili inafanya kazi? Hebu jitambueni. Mtoto wa kiume unavaa mkufu, mwanaume unakuwa unavaa hereni, mwanaume unavaa hereni, wewe demu. Mwanaume unavaa kipini, unatoboa hapa kipini, unatoga pua, we demu. Ni shosti khanif. Kufanya vitendo vya kike na vya kike, wewe ni dayuth. Haya nakuambieni haya from my heart. Sikogopi wewe. Kwani wewe nikuogope wewe ni nani? Umenileta duniani. Mtoto wa kiume wa Kiislamu jitambueni. Subhanallah. Subhanallah. Mtoto wa kiume. Haya yote wazungu wana mila zao na wana desturi zao. Mila na desturi ya Wafursi, wazungu wa asili, mama anapokufa akaacha mapambo yake, ni mtoto wake wa kiume. Waislamu wenzangu, watoto wa kiume popote pale mlipo duniani, mpaka katika European country, huu ni udayuth, ni uhanithi. Kwa sababu unapofanya vitendo vya kike, wewe mwanamume ni dayuth, hanifi. Acheni mchezo huo. Mwanaume anakuwa anavaa bangili, bangili, unavaa shanga. Watu wa Kigoma wao wanasema ibinigi, ibinigi, anavaa ushanga. Astaghfirullah alazim. Na hii ndiyo mila ambayo tumewafuata hao, mila tumewafuata hao. Juzi umepita mwaka mpya. Waislamu, mwaka mpya unawahusu wapi? Una wenyewe. Mwaka mpya unakuhusu nini wewe? 2024 sio yako, sio yako, ina wenyewe. Lakini Waislamu hawaelewi. Na haya ninayoyazungumza na uhakika kwenye mitandao, mtamind na mtacomment, mtatukana, tukaneni mpaka mfe. Lakini huu ni udayuth, acheni ushenzi huo, tabia mbaya. Mtume hapendi. Imepelekea mpaka Waislamu mnavaa nguo mbaya. Ngoja nikuambieni, wanaume wengi hivi sasa mnaswali uchi kwa sababu mnavaa vitisheti vifupi, mnavaa vimodo, chini imebana, nyuma imebana, hapa imebana, t-shirt, because unataka kuonyesha your muscles. Hata ukionyesha your muscles, what is the next? Unakwenda wapi wewe? Wewe ni maiti tu na utaoza. Unavaa nguo za kisasa uonekane wewe ni wa kisasa. Huo ni ushamba mwanangu, akhera wewe mshamba. Ukivaa jeje unaonekana babu. Bora uwe babu, Allah akupende. Vaa jeje, vaa nguo ya star. Waislamu wengi mnapokwenda rukuu, viuno vyenu vinabakia wazi. Mwisho jana nimeswali msikiti mmoja Kariakoo, alasiri na dhuhuri na maghrib. Mshikaji mmoja bonge la mtu anakwenda rukuu, t-shirt ikapanda na singlet ikapanda, ikabakia boxer. Na boxer ni ya rangi ya kijivu, inavyoelekea ina muda mwingi haijafuliwa. Waislamu, huu ni ushenzi. Mwanaume unaonyeshaje chupi mbele ya watu? Wewe mwanaume gani wewe? Mwanaume gani unaonyesha chupi? Halafu tukufanye nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaonyesha wenzako huku nyuma mpaka machimbo ya Tanzanite. Unaonyesha huku chini kwenye machimbo ya kokoto. Wanaume, jitambueni. Waislamu wenzangu, Akipandisha suruali kachukua kidole hiki, anajipiga kwa huko nyuma chwa. Watoto wote wa kiume kila siku mnajipiga kidole gumba nyuma. Na uhakika haya mambo hayatakupendezeni. Wewe sihitaji unipende wewe, hujaniumba. Aliyeniumba ni Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Hii ni hatari. Waislamu wenzangu, katika shurutu sala, sharti za swala, sharti za swala ili swala yako ikubaliwe, kwanza alislam, uwe Muislamu, uwe Muislamu. Kwa mfano akaingia mchezaji wa mpira, nikuwatajia mfano mnanielewa haraka sana, ama mtu wa hip hop sio Muislamu, ana viewers wengi, ana comment nyingi, ni star na avae kanzu na kofia kama hivi, lakini midhali sio Muislamu, swala yake haikubaliwi. Sharti ya kwanza ya kukubalika swala ni Muislamu. Sharti ya pili, atamyiz, kuweza kumaizi kwamba huu ni moto, huu sio moto. Sharti ya tatu ni akili, kuwa na akili timamu, kuwa na akili timamu. Hiyo ni sharti ya tatu. Sharti ya nne, alilmu bidukhuli alwaqt, ni kujua kwamba sasa huu ni wakati wa dhuhuri, huu ni wakati wa alasiri, huu ni wakati wa maghrib, huu ni wakati wa isha, huu ni wakati wa alfajiri, huu wakati ni wa salati aljumaa. Sharti ya tano, istiqbalu alqibla, kuelekea qibla. Na ndio maana watu wote Waislamu wote duniani tunaelekea huko. Sharti ya sita, satrul aura, kustiri utupu. Kustiri utupu. Wanamume makalio yenu yanabakia wazi, mnaswali uchi wanamume. Acheni kuswali uchi, hamna adabu, mnamuonyesha Mwenyezi Mungu makalio. Nimerudi jana kutoka Umra. Jana ndio siku ya kwanza nipo ndani ya Bongo Flava tangu tarehe 10 Disemba mwaka jana. Maka Madina, Maka Madina, Taif, Maka Madina, nimerudi jana. Juzi salatu alfajr Madina, mtu mmoja bonge la mtu amekuja na short pants, anaingia msikitini na amevaa kijisinglet, afu ana kitambi bonge la freezer, yupo uchi. Nilijiuliza katika nafsi yangu, huyu anaweza akaenda mahakamani namna hii? Anaweza akaenda kituo cha polisi namna hii? Hawezi. Hii ni ishara imani imeshuka, kama alivyozungumza khatibu wiki iliyopita. Ni ishara imani imeshuka, hamna imani. Je, huu uvaaji gani huu? Na ndio jana nimekwenda kuiona. Jana na swali la asri msikiti mmoja Kariakoo, baba amevaa kanzu, amemvisha mtoto bangili za ushanga. Waislamu mnakwenda wapi? Nakwambieni haya, mtoto wa kiume mdogo amemvisha ushanga, kamvisha ushanga na ana singlet yule mtoto. Waislamu, adabu gani hii? Adabu gani? Mnaswali kweli? Hapana, swala haipo hapo. Sasa hizi ni miongoni mwa alama za kiyama Mtume alizosema kwamba mtawaiga Waislamu. Mtoto wa kiume anavaa kikuku mguuni. Wakati natembea mwezi mzima niko kule, ukienda katika mall, katika maduka, ukikutana na watoto wa kike, watoto wa kike wengi hivi sasa show na fashion iliyoingia mjini ni kufuga kucha. Nyie mliooa waangalieni wake zenu. We kama hujaoa jiangalie mwenyewe kwanza. Mwanamke anafuga kucha, kucha zinakuwa kama za kunguru, kibombobombo. Huu ni uchafu. Hivi ni kweli mwanamke ambaye amefuga kucha anapokwenda kustanji, anastanji sawa sawa, kinyesi kinaondoka chote? Hakitoki. Na kama kinatoka kinabakia kwenye kucha. Waislamu kucha, kucha. Ukiacha kucha za kubandika zilizowekwa chocolate.
Na wallahi ninakwambieni, wallahi huyaamini haya, subiri ufe kaburini. Wallahi kama umeoga, umetawadha, sehemu yoyote haijapata maji, wallahi itachomwa na msumari wa moto kaburini. Wallahi naapa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunan Abi Daud, fuila bihi kadha wa kadha, atafanywa hivi na hivi. Waislamu wenzangu, tunakwenda wapi? Mnaswali uchi. Naomba Ijumaa ya leo, Ijumaa ya mwisho mwezi wa Jumada al-Akhira au Jumada Thania, ujumbe wa leo, wanamume badilikeni Waislamu, vaeni vizuri, mnatembea uchi, mnatembea uchi. Halafu wanamume, sababu ya kubana nguo, zipu za hapa mbele wengine mnaachia wazi. Miongoni mwa alama walizozitumia watu wa kaumi Lut, walikuwa wakilegeza zipu, because anytime anaweza akatoa USB yake kufanya shughuli. Ndugu zangu katika imani, tunakwenda wapi? Hapana, lazima tuwe na umma wenye adabu. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.